Leo ilikuwa ni siku pekee kwa wakazi wote wa Kenya kufanya maandamano na kupitia mama maeneo ya Mombasa imekuwa tofauti kama vilivyotarajiwa, manake ukizingatia sana watu wamefanya biashara sasa, kama vile unavyoona biashara zinaendelea kama kawaida. Hali ya usafiri pia imekuwa ni mzuri kwa kweli, na watu wamekuwa na umoja huo. Maandamano lazima yatakuwepo, lakini amani hasa kwetu sisi wananchi wa Kenya ni muhimu zaidi. Vile kwa serikali ya kwamba iweze kupunguza hivyo bidhaa, ikiwezekana waweze kukaa pamoja na Raila Odinga ili waweze kujadiliana na kuweka mambo sawa kuliko kuanza kuweka mizozo katika nchi. Hii amani ambayo ipo sasa hivi hapa sa Mombasa ni izidi kuwa hivyo hivyo na tuzidi kuidumisha kwa zaidi na sana. MWAMKO TV itakuwepo kwa ajili yenu, nitakuwa nikizidi kuwaletea habari moto moto kemkem venye zinaendelea hapa mkoa wa Pwani, Malindi na nchi nzima kwa ujumla, lakini kwa sasa hivi tuko Mombasa. Kwa hivyo nitawazidi kuwabwagia dondoo za hapa na pale na venye mambo yanazidi kuendelea. Kwa kweli ni kitu cha kutia moyo, japo ni jambo la kuvunja moyo kwa vile ambavyo maandamano yamekuwa yamefanyika sana maeneo ya Nairobi na venye watu wamepigwa marisasi, wengine wamekamatwa. Kwa kweli ni jambo la kuregesha nyuma sana, lakini tuna imani ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Tune to MWAMKO TV.